Pokea magari 6 ya usimamizi, magari 5 kwa halmashauri 5, lakini gari moja kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini pia tumepokea magari 8 ya kubeba wagonjwa. Kama unavyoona tuna magari 7 kwa kila halmashauri, lakini pia unaweza ukaona hospitali ya kanda ya rufaa imepokea pia gari la wagonjwa, na unaweza ukaona magari haya ni ya kisasa kabisa, kwa yana vitu vya muhimu kabisa, vifaa tiba vya kisasa kabisa kama mlivyoona wenyewe. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zawadi hii nzuri kwa Tanzania, lakini pia tuwaombe madereva wanaenda kutumia haya magari wahakikishe kwamba wanatumia yakiwa salama. Lakini niwaombe waganga wakuu wa halmashauri zote wahakikishe wanaya maintain haya magari na magari haya yakafanye kazi iliyokusudiwa. Tuna kazi nyingi sana za kufanya. Tuna usimamizi wa lishe, tuna usimamizi wa huduma za afya, lakini pia tuna usimamizi wa miradi. Wahakikishe magari haya wanayatendea haki, kuhakikisha kwamba wanasimamia miradi na kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati na inafunguliwa kwa wakati ili Watanzania waweze kupata huduma. Kwa hiyo viona magari haya ya wagonjwa yatakwenda kuongeza idadi iliyopo ya magari. Unaweza ukaona tutaendelea kuhakikisha kwamba magari haya yanakwenda kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa pamoja tumeungana kuanzia hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa ya mkoa mpaka vituo vyetu vyote vilivyoko chini kuhakikisha kwamba magari haya yanatumika kuwafikisha wamama wajawazito pamoja na watoto kwa wakati kwenye kituo kinachofuata, lakini hata wale wenye magonjwa mengine watapata nafasi ya kusafirishwa na magari haya.
Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Nsalala, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kile alichokutendea kwa ajili ya wamama hawa, kwa ajili ya wagonjwa wa hospitalini kupata magari mapya namna hii. Hii ni hatua ya kwanza kupata magari 14 tangu nazaliwa kutoka mkoa wa Mbeya hapa. Kwa kweli namshukuru sana. Lakini pia tuwashukuru pia na mwenyekiti wetu wa mkoa wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi wanazozifanya kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo kwenye wilaya ya Mbeya vijijini. Nimshukuru pia mkuu wa wilaya kwa kazi anayoifanya kuendeleza maendeleo na kuleta hamasa kwa ajili ya kujali maslahi mapana ya wananchi wa wilaya ya Mbeya.
Nafurahi sana yani kuona umati wa watu wengi hivi, na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi wanawake na watoto wanne. Nilikuwa nasema mwisho, sasa hivi naongeza mmoja kwa sababu najua usafiri upo.
Hii imeenda. Wow.
Asante sana ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi wanawake. Mwenyezi Mungu akubariki. Naenda kutoa hamasa kata ya Iwindi, naenda kuelimisha vijana wenye umri kama wa kwangu. Yaani tunapopiga kampeni za 2025, yani hakuna wa kuzubaa.
Ni shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kutuona sisi wakina mama, na sisi ni viwanda vya uzalishaji kama vile kiwanda cha mbao. Tulikuwa tunateseka sana, lakini kwa heshima na taadhima kama hii kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona wanawake, kutupatia zawadi kubwa kama hii. Tunamwahidi 2025 tuko pamoja naye, kura zote ni za kwake.